This is Dr. Oye Owolewa.
Mimi ni Dr. Oye Owolewa, naishi Washington DC.
I live in Washington, D.C.
Mimi ni Marekani wa kwanza mwenye asili ya Nigeria kuchaguliwa kwenye baraza la wawakilishi Marekani.
I'm the first Nigerian American elected as U.S. Representative.
Nilikula kiapo cha kuhudumu hapo Januari 2 mbele ya jengo la kumbukumbu ya Martin Luther King hapa DC, kuhifadhi na kulinda na kutetea katiba ya Marekani na sheria ya utawala wa ndani katika District of Columbia. Kila mtu ambaye alikuwa nami tangu siku ya kwanza alikuwapo pale.
My brother, my best served as my treasurer, my right
Mdogo wangu wa kiume ambaye ni rafiki yangu mkubwa, ambaye alihudumu kama mweka hazina wangu na mtu wangu wa karibu sana, walifanikiwa kushuhudia nikitoa hotuba yangu na kuwa ofisa wa kwanza wa serikali kuu hapa DC, Marekani, mwenye asili ya Nigeria.
commencement. I thought about everybody that got me to this.
Nilimfikiria kila mtu alinifikisha hapa, wazazi wangu ambao walizaliwa na kulia Nigeria, ambao walinifundisha kuhusu jamii, kuhusu kutokuwa mbinafsi na kuwasaidia wengine.
My parents who were born and raised in Nigeria, who taught me about community, about selflessness, giving back to others, also all the people who invested in me, whether it's teachers, whether it's my current neighbors, just everything that brought me to that point was very
Pia watu wote ambao wamewekeza kwangu, iwe ni walimu, iwe ni majirani zangu wa sasa, kila mtu ambacho kimenifikisha kwenye hatua hii kilikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa pamoja tutapigania mabadiliko na hatimaye DC kuwa jimbo.
Together,
Mara ya kwanza nilipowania kuwa mwakilishi wa Marekani ilihusu kuleta usawa kwa wakazi wa DC. Sasa hivi tunalipa kodi, tunalipa sehemu yetu ya haki kama raia wa Marekani.
Representative was all about bringing
Hatupati kile ambacho kila mtu anakipata.
Right now, we pay taxes.
Mimi nilizaliwa na kulia Massachusetts.
We pay our fair share as Americans.
Sikuwa na wazo kuwa nikija DC ningepoteza haki yangu.
We don't get back
Na kuna watu ambao wamezaliwa na kulia DC ambao hawakuwahi kuwa na haki ambazo majirani zetu katika majimbo ya Maryland na Virginia wanazo.
I was born and raised in Massachusetts. I didn't realize coming into DC, forfeiting my rights. And there are people born and raised in DC who never had the rights our neighbors in Maryland and Virginia have.
Ujumbe wangu mwingine ulikuwa kwamba mwakilishi kwa watu ambao tunashirikiana mtazamo wangu.
My other message was being a representative perspective.
Wamarekani wenye asili ya Nigeria, watu weusi, Wamarekani, Waislamu, mtu yeyote anayepigania kuona anawakilishwa na kubaliana naye, na hilo ndio ninaleta kwenye mchakato wa kutunga sheria.
Nigerian Americans, the millennials, the Black, Muslim Americans, anybody who sees themselves fighting to see themselves represented, I appreciate that voice, and that's what I bring to the lawmaking process.
Kuvamiwa kwa bunge kulikuwa na madhara makubwa, sio tu kwa mtazamo wa DC, lakini pia kwa imani yetu ya kiroho.
Not only physically, spirit as well. It also highlighted the importance of DC statehood, the ability to defend ourselves, create our own laws, create a budget to prevent this from happening.
Ilielezea umuhimu wa DC kuwa jimbo, uwezo wa kujitetea wenyewe, kutunga sheria zetu wenyewe, kuunda bajeti ya kuzuia jambo kama hili kutokea tena.
Unlike other representatives of other states, this seat is a non-voting, non-seated U.S.
Tofauti na wawakilishi wengine wa majimbo mengine, kiti hiki ni cha mwakilishi wa Marekani asiyepiga kura. Kwa hivyo sipati ufadhili wowote wa serikali au bajeti kutoka kwenye ofisi yangu.
So I don't get any federal funding or budget from my office. So because of that, I still continue my day practice as a
Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, bado ninaendelea na mazoezi yangu kama mtaalamu wa afya, na kile ambacho kimefanya kunivutia mimi ni huduma ya afya kama vile jimbo la DC.
And what that has done is inspired me to also focus on healthcare just as much as DC State.
Hii ni chanjo ya kwanza kati ya mbili.
So once I'm able to become a seated voting member of Congress, I want to work system
Kwa hivyo nitakapokuwa mwakilishi wa bunge, nataka kufanya kazi kubadili mfumo wetu wa afya, kuhakikisha ni wa usawa na wenye gharama nafuu kwa Wamarekani.
Being a healthcare worker,
Kwa mimi kuwa mfanyakazi wa afya, naamini kuna fursa kuelimisha jamii kuhusu chanjo, haswa chanjo ya COVID. Naitwa Oye Owolewa, mwakilishi wa bunge la Marekani.
My name is Dr. Oye Owolewa, U.S. Representative.
Ninafanya kazi na ofisi ya meya kuhakikisha watu wamechanjwa.
I'm working with the mayor's office to make sure people are vaccinated. Have you gotten vaccinated already?
Je, tayari umepata chanjo?
I hear a lot of lawmakers saying trust the science, but being a healthcare provider and elected official, I feel like I have the perspective and the opportunity to really educate
Nasikia wabunge wengi wakisema amini sayansi, lakini kwa kuwa ni mhudumu wa afya na afisa aliyechaguliwa, nahisi kama nina mtazamo na fursa ya kuelimisha jamii kwa kiwango kikubwa. Ni vizuri sana kufanya sehemu yako na kuhakikisha kuwa nchi yako iko salama zaidi.
It is really good to do your part to make sure that I believe getting vaccinated make our
Ninaamini kupata chanjo ni hatua ya kuifanya nchi yetu kuwa salama na tayari kufunguliwa tena kwa shughuli za umma.
All right, guys.
Sawa jamani, kama nilivyosema, asante kwa kuitumia sehemu yako ili kumaliza janga hili. Ikiwa unajua mtu mwingine yoyote anahitaji kwenda kuchanjwa, wanaweza kufanya hivyo. Sawa jamani.
My family back in Nigeria and extended friends, they are extremely proud of this accomplishment.
Familia yangu kwa Nigeria na marafiki zangu wa karibu wanajivunia mafanikio haya. Hii ni mara ya kwanza kwa Marekani mwenye asili ya Nigeria kuchaguliwa katika nafasi hii.
This is the first time a Nigerian American elected to such a position.
Na uona huu sio tu ushindi kwangu, lakini pia fursa kwa kizazi kipya kupata msukumo zaidi katika mchakato wa kisiasa.
And they see this as not only a win for me, but also an opportunity for the younger generation to get more inspired in the political process.
Na sio Wamarekani wenye asili ya Nigeria pekee, bali pia watu wote kutoka mataifa mengine, kwa sababu tunakuja hapa kufaulu kielimu, kufaulu katika mambo mengi, lakini hivi sasa hakuna watu wengi katika siasa kwenye jamii zetu.
And not even just Nigerian Americans, people from all the diaspora, because come here to excel academically, we achieve a lot, but right now there's not a lot of capital in our community.
Kwa hivyo basi, ni fursa kwetu sisi kushiriki kweli katika mchakato wa kutunga sheria.
So this is an opportunity for us to really get involved in the lawmaking process.
Lakini kama pia mtu mweusi, ninahisi kama hii ni fursa pia kwa vijana weusi kuelewa kuwa hii ni fursa yetu ya kupeleka nguvu zetu mitaani na kuzileta kwenye meza ya kutunga sheria.
But as a black man as well, I feel like this is also an opportunity for young black people to understand this is our opportunity to take our energy in the streets and bring it to the lawmaking table.
Hii ni fursa ya kushiriki kikamilifu katika suluhu za kile kinachoendelea katika jumuiya yetu na kufanya maisha yawe mazuri, yawe rahisi kidogo kwa mtu mwingine.
This is an opportunity to really be involved in our community, to make life just a little more comfortable, just a little bit easier for the next person.
Na hivyo basi, hiyo ni fursa ambayo ninaichukua kwa umakini mkubwa.
And that's an opportunity I take very, very seriously.